Ukiona kwa mfano jumla ya watu wote waliotekwa na ndugu zao na rafiki zao na majirani zao na sympathizers wao wanaoona huruma, jumla ya watu wote wanaomwonea huruma Tundu Lissu kama yeye, kwa sababu wapo wana CCM kama sisi tunamwonea huruma, kwa sababu mtu anapokuwa na brain ni asset kwa taifa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaacha vyama, tunatumia ubongo wa mtu kwa ajili ya kujenga taifa. Kwa hiyo kuna watu wanamhurumia Tundu Lissu, wengi wapo na wenyewe. Kuna watu wanamhurumia Luhaga Mpina, jamani, Luhaga Mpina amezuiwa, wapo na wenyewe wengi tu. Kuna watu wanamhurumia Heche mwenyekiti, ambaye anakwenda kwenye msiba wa kumzika Raila Odinga, amezuiwa pale. Leo yuko kwenye matatizo, hatujui yuko wapi. Unaona mambo yanavyokwenda. Kuna watu wanahurumia makanisa ya Ufufuo na Uzima amefungwa, jamani. Mkusanyiko wa watu hawa wote, kuna mawinga wanalalamika, kuna hawa, mkusanyiko hawa wote wanapotima kwa pamoja, nchi inakuwa haiko salama. Tunatakiwa tujifunze kuepuka kuignite moto mahala ambapo tunaweza kuzima moto. Niwatie moyo ndugu zangu wananchi, Mungu hachelewi. Mungu hachelewi kuitimiza ahadi yake. Utekaji umezidi, maisha ya watu yanaharibika, na Mungu atajibu. Maneno yangu haya ni ya thamani sana, hasa kwa muda ambao nayazungumza. Kwa muda huu hakuna mtu anaweza kuzungumza na yuko nchini. Mimi niko nchini, niko hapa kwenye nchi. Wengine wote wamekimbia. Kwa nini? Na ninapozungumza wanawaza, hey, jamani, Gwajima atakuwepo. Sikiliza niwaambie, Bwana asipoilinda nyumba, wao walindao wakesha bure. Na Bwana asipoujenga mji, wao wanaojenga wafanye kazi bure. Ulinzi una Mungu. Mungu akitaka uishi utaendelea kuwepo, na Mungu akitaka kuondoka utaendelea kuwepo. Kuna siku tutaondoka, mtekaji ataondoka, mimi nitaondoka, mwenye madaraka ataondoka, watoto wetu watabaki vizazi baada ya vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Mimi nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Nyie mnayesema tuidumishe amani, amani ipi? Amani bila haki ni sawasawa na bure. Amani bila haki haiwezekani. Au nyinyi mnafurahi watu wanavyotekwa? Nyinyi mnafurahi watu wanavyouliwa? Nyinyi mnafurahi Watanzania wanavyozidi kuwa maskini? Nyinyi mnafurahi? Mnaona kabisa Tanzania yetu inazidi kuwa na madeni, mikopo inadaiwa serikali yetu. Nyinyi mnafurahi, mnatuambia tutangaze amani. Amani gani? Amani bila haki haiwezekani. Sisi tunataka haki. Haki ikipatikana ndio amani inakuja, ila maneno maneno mengine hatutaki kusikia. Msitutangazie amani, amani ambayo ya kwenye mitandao hiyo. Amani leo hii watu wanakufa. Amani leo hii Watanzania wamekuwa kama mbwa wanateseka. Mnasema amani gani? Hatutaki amani, tunataka haki ifanyike.
Habari za asubuhi Watanzania wenzangu. Mimi nina swali kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapana. Niko na swali kwa wale watu wanaoshikilia viti maalum huko juu, wanaosema wanaiongoza nchi yetu na wanaingiza pesa nyingi. Nimeandika chini ili nisiweke hisia nyingi, nisimkwaze mtu, na kama nikikukwaza nisamehe. Ninasimama mbele yenu kama mtoto wa mtu anayeishi Tanzania, lakini pia kama mwananchi wa Tanzania na kama kijana ambaye anategemea hivi karibuni kuanza maisha yake mwenyewe. Naanza. Swali langu ni, tunajua ubinafsi kaumbiwa mwanadamu na hatuwezi kuwaambia mvae viatu vyetu kwa maana uhalisia sio hisia. Lakini basi hata chembechembe ya ubinadamu, wanyama na damu mlionayo, kwani hamjishtukii? Kwani lazima tupitie hiyo njia ngumu ama hata kuthubutu? Kwani nyie nao si mko na masikio na mmesikia jambo la wengi? Kwani mkienda kwenye mifumo yenu mlioiseti mkaweka badala ya asilimia 15 mkaweka 9 hampati? Na najua nyie kama wazazi mnazo. Kwani mkiwarithisha watoto wenu kama mlivyokuwa mkiwarithisha hapo zamani, na mtuachie sisi maskini hicho kidogo tusogeze siku, hampati? Hilo ndo swali langu.
Muwe na asubuhi njema.
Kuna watu wengine wanapotekwa wanakuja wanaelezea. Kwa mfano kuna huyo bwana aliyetekwa yule Sativa nafikiri, ambaye alipelekwa anasema mpaka Katavi, kapigwa risasi, akaachwa kule mahali. Aliporudi anaelezea kabisa, nilichukuliwa Dar es Salaam nikapelekwa mahapa, anaelezea. Kwa hiyo haiwezekani kwamba watekaji hawa hawafahamiki kabisa. No, wanafahamika. Lakini kwa nini hakuna desperate means za kuwapata? Why? Mtu anaweza kunijibu kwa unafiki. Akanijibu akasema, wewe Gwajima bwana, hawa watekaji unasema wanafahamika, basi tuambie ni kina nani? Ndugu yangu, Mo alitekwa pale Koroshiam wakati ule. Mimi nilipiga kelele, rudisha Mo. Kama unabisha nenda kwenye YouTube. Nilisema mrudisheni Mo. Na wakati ule rais alikuwa Magufuli, whether Magufuli, whether yeyote, utekaji haukubaliki anytime. Wakati kina Roma Mkatoliki wanatekwa, mimi nilipiga kelele. Wakati utekaji ulikuwa umeshamiri, nilipiga kelele tangu wakati wa Magufuli na wakati huu sikubali utekaji. Kwa mambo mema ambayo mtu anafanya anatakiwa asifiwe, kwa mambo maovu anayofanya anatakiwa akemee bila kujali yeye ni nani. Tanzania ni yetu sote. It does not belong to a single entity. It belongs to all of us. Tanzania ni yetu sote, si mali ya mtu mmoja, ni mali ya Watanzania wote. Siasa huja na kuondoka, na wanasiasa huja na kuondoka, lakini Tanzania inadumu vizazi hadi vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Ndiyo maana mimi nasema kabisa kuna kikundi kanakoshughulika na utekaji, sio vyombo, sio vyombo. Mimi na hakika si vyombo. Kuna kakikundi kanakoshughulika na utekaji, na ninapoongea sasa hivi kakikundi haka kanakasirika kweli. Huyu Gwajima mbona hajatekwa yeye? Huyu Gwajima, unasikia huyu kaondoka, huyu kaondoka, yule kaondoka, watu wanakwisha nchi hii na tuko kimya. Msiba ukiwa kwa jirani yako, utakuwa na ujasiri wa kwenda kuandika kwenye daftari na changia. Siku utakapopatwa na msiba, huwezi fungua macho yako. Wake up. What is happening on your neighbor, it will soon happen in your house. Kinachotokea kwa jirani yako kitatokea kwako.
Viongozi wa serikalini, ambacho ningeweza kuambia na kuwapa warning, akiwepo Msigwa na wengine wote au wasemaji wa serikali hao, mnapokuja kuuliza kujibu maswali magumu au kwa vyombo vya habari, msiwe mnajibu huku kama mnacheka cheka, mnachukulia poa poa tu watu kutekwa, kwamba najiteka, kwamba tunasikia watu wanapotea. Don't say that. Never ever ever ever. That is rude. Hiyo ni rude kabisa. You can't say that mtu wa serikalini. Tuliza kichwa, ongea proper kwamba kweli haya mambo yapo ya kuteka watu, kuja tuwafanyie kazi, na sio tuwafanyie kazi, tuchukue hatua. Unapokuja kwamba mimi nasikia watu wanatekwa, hata zamani walikuwa wanatekwa, halafu acheni kunyima vyombo vya habari kutoa taarifa za serikali. Mnawakamata, mnawaficha, mnawaua. Acheni hizo tabia. Hizo tabia za kipumbavu na kisenge hazitakiwi kwenye taifa letu. Taifa letu ni nchi huru ambalo kila mtu anaweza kutoa nani yote ili mradi havunji sheria. Yaani sasa watu wanashinda kujinafasi kwa ajili yenu, lakini nyinyi wakina nani? Watanzania tumezoea kudekezwa. Tuongee, tubijukane, tucheze. Yaani tufanye hivyo, tufanye mambo yetu. Tumezoea maisha yetu hayo hayo. Nyie mnapata mabilioni ya wananchi, kodi zetu. Na bado mnakuja unaongea kiboyaboya tu. Yaani unaongea kiboyaboya like how? Why? Yaani unaonekana umesoma lakini unaonekana hata la kwanza hujaenda. Mimi elimu yangu ni darasa la 7. Sijui kusema kwamba nimeenda sekondari sijaenda. Lakini na elimu yangu ya darasa la 7 siwezi kuwa nakuja kuwaongelea wananchi kiboyaboya kipuzi puzi. Ni bora nchi yetu ya sasa hivi iongozwe na ambao sio wasomi. Nyie wasomi mkatawaze mijusi barabarani. Mshanielewa? Nimeshangaa na yule bogas wa darasa la 7. Baba Levo.
Yaani mtekaji ana ujasiri wa kukupigia simu na kukwambia bwana, tutakuchukua, alafu Watanzania watalia siku tatu watakusahau. Anakupigia simu. Ndugu zangu, we must wake up. Huu utekaji tunauresist kwa nguvu zote. Mimi binafsi na uresist leo, kesho, wiki ijayo. No, it can't happen in our country. Jambo hili lazima likataliwe. Hatukuliona kule nyuma. Hii ni dharau iliyopindukia.
Kwa mtekaji kukupigia simu na kukutisha.
Linakuja ndio lichoko lipo Makonda. Eti wadhamini wao sijui vitu gani, tuko na nyie. Hatuwaachi leo wala kesho mpaka tarehe 29 kubara mama yako. Tumewashika matako, tumewashika kalio kumanyoko. Eti unajua sijui vitu gani. Si mnakimbia kimbia kublock akaunti za watu ndugu zangu. Ninawapostia TikTok yangu na Facebook. Ninawapostia. Mapambano yanaendelea mpaka tarehe 29 tunaondoka kuwachukua kuwatoa Ikulu. Hawana amna sisi. Nikwambia hawana amna sisi. Hawana amna sisi kweli. Wanajinyea, wanatafuta tu kila sababu ya kuongea. Oh, unajua mzabiri wani mbona kuna sehemu kakusanya vijana 10. Bwana vijana 10 kumbe amelipa elfu ishirini ishirini. Amelipa elfu ishirini ishirini. Anachukua hicho kidaniki TV vya online hivyo. Watarusha bwana, si wajua wataona. Makonda tumashika kalio. Msenge tumekushika kalio. Tunanyie na hatuachi kumanyo.
Wanangu, tarehe 29 afe punda mzigo ufike. Unajua serikali yetu hii sasa hivi ishatudharau. Wameshatuuzia uoga we toka miaka hiyo ya 61 mpaka leo. Kwa hiyo wanatumudu, na ndio maana unaona kila askari wote akisimama anaongea kwa kujiamini, kwa sababu anajua kuwa Watanzania sisi ni wajinga. Yaani tukitishwa tishwa wameshatuzoea. Tarehe 29 tufanye maamuzi wanangu. Tumedharaulika. Nchi ya kwetu tunaishi kama wakimbizi. Nchi ya kwetu tukisema tunatekwa. Nchi ya kwetu tuna kazi ya kukimbiza. Yaani wenye haki sasa hivi ni maaskari. Lakini raia kama mimi 29 tutoke wanangu. Yaani hamna kumwandafia mtu. 29 tutoke. Endelee kutiatia huruma sasa. Tesha kaishawaambia msitietie huruma, hamueleweki.
Unavyojua Samia anateka Wakristo ambao hawamkubali. Yaani Wakristo wawe mapadri wawe wachungaji, kama humkubali Samia unatekwa. Yaani umkubali Samia ni unatekwa. Samia ndio kitu kazi anayoifanya. Na hicho sio kitu kizuri kabisa. Rais wa design gani? Rais Kiranza huyu. Rais mpumbavu, Rais Mavi Samia. Rais Changudoa mbwa. Changudoa jimbazi, jambazi sugu, Firauni. Yaani Samia hata wewe ukifa utalanika. Hakuna mtu anaweza kukukumbuka kwa chochote. Fikiria tunamkumbuka marehemu nani? Nyerere, ambaye hayupo kwa uzuri yake mpaka kesho. Tunamkumbuka marehemu John Pombe Magufuli ambaye hayuko kama wewe. Wewe ukifa leo watu wanazomea, watu ni kupiga makofi, watu ni kufurahia, shetani limeondoka, ibilisi limekufa, lisamia hili lidangaji, lifirauni linatiana mpaka na mtoto wake huyo Abduli, mbwa nye kabisa. Yaani wewe ukifa taifa ni sikukuu. Na nakwambia sio muda mwingi Samia utakufa kumanyoko. Muda sio mrefu lazima ufe. We nani bwana? Wewe Abduli Msenge baridi usiye dinda, unayefirana na mafere, mtakufa muda sio mrefu. Si mnataka watu na kuwaua? Mtakufa muda sio mrefu. Muacheni haraka sana padri, muacheni haraka sana Pole Pole, muacheni haraka sana, muachieni Tundu Lissu, acheni kuteka watu. Huo ni usenge kumanyoko zenu mbwa. Nchi tumeambizana kabisa hakuna kusapoti wasanii. Lakini Diamond akitoa nyimbo jamani, kama watu wameingizwa mbolo kwenye matako. I'm telling you guys. Yaani watu Zuchu akitoa nyimbo kama watu wameingizwa mbolo kwenye mkundu kudadeki. Mnaona kuna kitu chochote wanachosaidia jamii hao wasanii? Hebu acheni zenu bwana. Tunaongelea taifa. Mimi nafanya muziki nimeweka pembeni kabisa. Na Jumapili nilikuwa niko kwenye stage. Walikuwepo watu karibia 200 huko kwenye watu walikuwepo karibia 200 watu wamefika kabisa. Na tiketi ya kwanza kabisa VIP ilikuwa zaidi ya 300,000. Hiyo ni VIP. Ya kawaida VIP mlikuwa mnaweza kupata, mnapata champagne yenu moja. Kiti nani meza moja mnapata na champagne yenu moja. Lakini 10,000 ambayo ni kama 150,000 na visenti. 150,000 na visenti juu. Mlikuwa mnaingia lakini hampati hata kinywaji. Na hata viti mmekosa. Mpo.
Tumefanya mziki jamani, tumeimba. Kwa hiyo mjue watu wanaoongea kuhusu serikali, mnahitaji kuwa na sisi bega kwa bega. Hasa mimi natoa information zile ambazo ni deep. Mpaka serikali wanatamani, wanakuambia wanatamani kupasua simu anivute. Kungekuwa na hela yoyote kuvuta mtu kwenye simu, gharama yoyote, Samia anakuambia Abdul Mafele, ai, huyu ndiye mtu ungemchomoa dakika 0. Lakini hao ndio hivyo, hata kama na pesa zao hawezi kunichomoa, atanichomoa vipi hawa?
Leo nilikuwa namfuatilia Bwana Wenje, lakini nimesikitika sana, kumbe yule jamaa anaga akili vizuri. Anaga akili vizuri. Leo ndo nimelijua hilo sasa, kwa sababu Lema aliwahi kumzungumzia kwamba angekuwa yeye sio ndo mwenyekiti, asinge kukubali kukaa na uchafu kama ule kwenye chama chake. Lakini sikumuelewa vizuri, kumbe alikuwa anajua bwana. Unajua, ngoja nikushauri kitu kimoja bro. Rais Samia wala hana kazi sana ya kumshawishi yeye akukubali wewe. Yule ni mtu ambaye anapenda sifa. Hii ni siri nakupa. Rais Samia ni mtu ambaye anapenda sifa. Hajafanya sema umefanya. Unaelewa? Hey, umetuletea hospitali, umejenga shule, walimu, umeleta mwendo kasi, msifie, mpe sifa yani hata ambazo hana. Brother, hapo umepata cheo. Lakini ukianza kuiponda Chadema, Chadema ni oili chafu bro. Huwezi kuichafua, itakuchafua wewe. Mimi nakushauri tu kiume, kwa sababu sasa hivi kila mtu ashajua wewe una akili za kimalaya. Yaani tena za wale malaya ambao wametumika sana, sasa wamefikia sehemu hata mbwa alimtamani. Hata mbwa alimtamani. Kwa hiyo anatamani apate hata bwana mlevi amuoe, aonekane ameolewa, apate hata demu mwenye akili kidogo zimechencha amuoe, aonekane ameolewa, lakini hapati. Ndo sawa na wewe brother, unaelewa? Kwa sasa mimi ningekushauri we dili kwenye sifa, sifa, mpe sifa. Sijui nani, wanasema nani, sijui nini nini. Mama umefanya vizuri. Yaani we dili na hizo, lakini ukizungumzia Chadema, ukizungumzia sijui Heche, ukimzungumzia Tundu Lissu, ukimzungumzia Lema, unaichafua wewe chafu, na haitachafuka, itakuchafua wewe. Unaelewa? Kwa hiyo wewe kuwa na misimamo kama baba, yani kuwa na misimamo kama baba, yani usiwe kama mwanamke mwanamke hivi, usiwe na mambo ya kikikiki hivi. Wewe kuwa na nani, kwa sababu Chadema haiko kwenye mfumo wa uchaguzi bro. Chadema haiko kwenye mfumo wa uchaguzi. Mimi nakuibia siri hiyo, haipo kwenye mfumo wa uchaguzi. Hatuendi kwenye uchaguzi sisi. Sasa unapokaa unaanza Chadema amefanya, Chadema amefanya, sijui akafanya, ueleweki. Unaonekana crazy. Unaonekana crazy. Kwa hiyo mimi kama jitu nakusihi na nakupa, nakusihi na nakupa ushauri kwamba achana na hizo biashara unazoenda nazo, hazitakufikisha mbali, kwa sababu unajaribia huku, unajaribia na huku, unaelewa? Kwa sababu CCM wenyewe wanakaa na wewe, lakini tayari washakuona it is very crazy. Kwamba huyu ni kichaa Taira cheese anayejielewa huyu. Kwa hiyo hata sisi tusimpe madaraka huyu, tuende naye tu kama gari bovu, tumsindikize sindikize huko, awe anatusindikiza, tunambeba kwenye magari. Lakini tukimpa ipo siku na sisi atatusadiki. Unaelewa? Wanajua kwa sababu nao si wana akili. Wana akili kama wameweza kukuingilia, wakakushawishi ukaja kwenye mfumo. Sasa siku Chadema imerudi au chama kingine, hakiwezi kikakushawishi kikakutoa kwenye CCM kikakurudisha huko wakati wewe una akili za kimalaya. Kwa hiyo jikaze, jikaze, jikaze brother. Jikaze. Tafuta fact. Msifie mama. Mama anapenda sifa. Mimi yani uchawi bro, uchawi ni sifa. Uchawi ni sifa. Yaani hata kama amefanya mabaya sema umemaliza. Mama umemaliza. Mpe sifa. Sifa, uchawi sifa. Yule mama mimi namjua. Uchawi ni sifa. Lakini ukijichanganya ukamsema Lissu, watu sasa hivi wana hasira. Wanamkubali yule mwamba balaa. Ila kuibia siri. Wanamkubali Heche balaa, wanamkubali Lema balaa, wanaikubali Chadema. Na maana wewe umekaa Chadema hivyo vitu ulikuwa vioni. Na kama ulikuwa vioni brother, una shida kwenye kichwa chako.
Kwa mimi nimeshakwambia vitu vya msingi. Uchawi kwenye CCM ni kwa chawa. Uchawi ni kwa chawa. Mama unaopiga mwingi sana. Hey, yani hata kama unaongea ile unasema umetufanyia Chadema 1 2 3, usikubali kuwa live bro. Ukikaa naye kwenye vikao vya siri ndio unamwambia ni mama, yani kama sio wewe yeye sifia brother. Ikiwezekana mlambe hata miguu. Wewe si unapenda vya bure eh? Si unapenda vya bure, hapo utatoboa. Lakini Chadema kuidisi Chadema, watu watakuona chizi brother. Yani utafikia sehemu hata ukipita njiani watu watakuwa wanakuona tu ili nalo ni wanaume wenzio wenyewe wanaweza kukutenga kwa sababu watakuona kama vile hiyo nani, yani lazima hiyo. Kwa hiyo hii, huo ndio ushauri wangu, uchawi sifa, uchawi sifa. Bwana Wenje, uchawi sifa. Alafu yani uchawi sifa, uchawi sifa. Tuachane mama, uchawi sifa. Uchawa, yani pale uchawa wewe utakuwa umemaliza.
Enyewe Wakenya kusema kweli, mnasema Kenya kuna shida, lakini Tanzania ndio kuna shida mingi sana. Yaani Tanzania kunahitaji reset nyingine mbaya sana. Imagine mtu kama Samia Suluhu saa hii wako campaign, lakini ni yeye ndio candidate mwenye anajipigana kuwa president. Hakuna mtu mwenye anampinga, kwa sababu Tundu Lissu mwenye angempinga amemweka ndani, wale wapinzani wote ameweka ndani. Mama Samia Suluhu anajaribu kutuonyesha sisi Waafrika tuko na tamaa mbaya sana. Mama Samia Suluhu anafanya vibaya sana. Hiyo si ubinadamu. Hii power tuliipata kwa hii dunia na hii power tutaiacha tu. Sijui kama mnanipata. Watanzania muamuke. Muamuke sana na muamuke sana. How can a person compete amongst himself or herself? Waafrika tuko na tamaa mbaya sana. Na hii tamaa inatufanya Afrika tuwezi endelea. Watu wachache wanajiona ni wao tu, tamaa na kupanua matumbo ovyo ovyo. Yenyewe kusema kweli Tanzania tunawaombea Mungu siku moja wakumbuke. Yenyewe Mama Samia Suluhu mwenye alipata kiti ya Mkufi, kama si rais wetu John Pombe Magufuli kukufa, Mama Samia Suluhu angepata hiyo kiti, lakini amesahau aje haraka. Mama Samia Suluhu afanye vizuri. Mimi siongei nini wala nini, lakini haki itendeke. Tundu Lissu aachiliwe, akuje apiganie kiti chake cha urais. Mama Samia Suluhu. Nilikuwa nafikirianga wanawake ndio wako na ubinadamu, kumbe hata heri wanaume. Sisi tunalia Kasongo Kasongo, kumbe hata heri Kasongo wetu tunapelekana naye laini venye nafaa. Sijui kama mnanipata hapo.